Konde Gang walikuwa inabidi wachukue ma artists ambao hawajulikani, so wale ambao tayari washajulikana kwenye lebo nyingine.
Labda wamekaa Kili Music wakaona kwamba hakuna ushindani, hakuna labda mwelekeo wao kutoka. Unajua, yani hata unavyoenda kwenye lebo unaangalia hii lebo iko competent.
Kwa hiyo nikiona KILLY na CHEED wamehamia kwa Harmonize, naona lengo ni zuri kwa sababu Harmonize tayari amemsign Scale, umenielewa bwana?
Ni aje, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? This is Global TV, mimi naitwa Muna Shwai. Nyuma ya kamera niko na Boy Perfect of course. Leo maeneo ya makumbusho nitaranda randa maeneo haya and then pia nitapita maeneo mengine mengine kuwatafuta wataalamu wa muziki, mashabiki wa muziki na watu wowote ambao wanafuatilia muziki. Kitu kikubwa ni kupata maoni kutoka kwa wadau tofauti tofauti kuhusiana na mchongo wa KILLY pamoja na CHEED Bingo kusimama kwenye muziki kwa muda, na kumbe movement ile ya kutoka Kings Music imekuwa ina matunda yake kwa namna fulani. Kwa sasa wako Konde Gang chini ya Konde Boy Mjeshi, wako under record label ambayo inasimamiwa na meneja kadha wa kadha akiwemo CHOPPA, lakini pia kuna madamu pale Mjerumani na vitu kama hivyo. So nataka tupate vox kutoka kwa wadau tofauti tofauti wakielezea, je, mchongo huo wao kufanya movement ya kutoka Kings Music kuelekea Konde Gang umekaaje na vitu kama hizo. So tutapata maoni kutoka kwa wadau tofauti tofauti. Anaweza kuwa producer, anaweza kuwa mwanamuziki, anaweza kuwa mdau wa muziki. So lego taratibu kabisa, tunazama makumbusho, tunapiga nao story, tukiona hapatoshi basi tutaenda kwingine na kwingine na kwingine mpaka kinoge. This is Global TV, mimi naitwa Muna Shwai.
Poa poa, kama kawaida.
Uko good?
Niko good.
Mchongo wa biashara mjini inaendaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Au sio?
Yeah.
Bana, mchongo wa KILLY na CHEED Bingo kutoka Kings Music kwenda Konde Gang. Wengi wanasema ni ku move kutokana na mazingira na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako binafsi unaichukuliaje hii kitu na unaweza kutafsiri kitu gani kutoka kwa watu?
Micho kitu kusema ukweli, yani jamaa kuhamia kwa Konde Gang bado, yani kusema ukweli, yani yule Konde Gang walikuwa inabidi wachukue ma artists ambao hawajulikani, so wale ambao tayari washajulikana kwenye lebo nyingine. Umenipata? Inakuwa yani ndio bora zaidi.
Kwa nini unasema hivyo, wachukuliwe watu ambao hawajulikani? Lengo ni nini au kwa nini umezungumza hivyo?
Kwa sababu gani? Watu wengi wanasema mwisho wa siku watu watasema kwamba wameiba wasanii wa Ali kule. Si unaona? Ndio kitu ambacho watu wengi kwenye akili zao walizokuwa nazo kwamba oya nani anaitwaje huyu Konde Boy, yeah, jeshi kaiba wasanii wa Ali, lakini kiuhalisia ilikuwa inabidi achukue ma artist ambao hawajulikani.
Konde Boy Mjeshi.
Unaona kama alivyomchukua IBRAAH, ilikuwa ni poa zaidi.
Kwa hiyo huo ndio ushauri wako.
Yeah, angewachukua ma artist ambao hawajulikani, lakini kwa KILLY na CHEED
Walishatengenezewa platform yao ilikuwa kwa ALIKIBA huo.
platform walikuwa tayari wako pale kwa ALIKIBA, ila sidhani kama yani pale, yani kusema ukweli naona kama kapoteza, ila sijui.
Fresh mwanangu.
Poa poa mwana.
Ni maoni au sio? Kubwa mzee wangu.
Yeah. Haina noma.
Music babe, madai na kugusa kabisa hii. Speaking of wasanii kufanya movement, msanii anahama kutoka kwenye kundi hili kwenda kundi lile. Kwa mfano tunamzungumzia CHEED na KILLY, wametoka Kings Music wameenda Konde Gang. Wewe unadhani haswa nini sababu inayofanya wasanii wa move kutoka kwenye kundi hili kwenda kundi lile na movement zao zinakuwa, wewe unazichukuliaje?
Unajua kila mtu anaona nini kinachomfaa by that time. Nadhani ni green pasture kwamba labda wamekaa Kili Music wakaona kwamba hakuna ushindani, hakuna labda mwelekeo wao kutoka. Unajua, yani hata unavyoenda kwenye lebo unaangalia hii lebo iko competent. Umeona? Kama vile ambavyo Pilipili walivyomchukua sasa hivi Mavoko. Ina maana sasa hivi mimi Bemada nikitoa albamu ina maana nashindana na Rich Mavoko. Umeona? Sishindani na watu wengine labda underground. Ina maana sasa hivi nashindana na yule alikuwa anaitwa Mace of Tanzania, right? Vitu kama hivyo. So hiyo ni katika kuleta ushindani. Sidhani kama ni kuna jambo lolote baya. Ni mtu anaangalia bwana, mipango yangu inaendaje, kwa sababu all in all tunatafuta pesa, right? Tupo hapa katika kufanya usamaria mwema ama nini? All we need is money. So kama kuna hela, kwa nini nisiende juu? Siwezi tu nikakaa. Kwa mfano kama mimi nilipata lebo nchini Kenya inaitwa Ken and Ken Record, lakini hakukuwa na progress. Nikasema what is this? Nikapiga chini nikarudi TZ kwa sababu nikaona yani napoteza muda tu, mimi sijaenda Kenya kwenda kutalii. Is it? Aha.
Nataka unijuze kidogo kuhusiana na movement za wanamuziki kutoka kwenye group fulani kwenda group lingine. Nataka nimzungumzie Cheed na KILLY kutoka Kings Music kwenda kwa Konde Gang. Unavyoona movement zao, kwa mfano tumeona Konde mwenyewe alitoka Wasafi akaenda akatengeneza platform yake, na vile KILLY na Cheed wametoka huku wamekuja huku. Wewe unavyozungumzia ile movement ya wanamuziki kutoka kwenye hili kwenye hili, kutoka kutulia sehemu moja, hii inachangia na nini na wazo lako au ushauri wako kwa watu kama hao?
Mimi nadhani inasababishwa na nini? Maslahi. Tumeona hata wachezaji wanahama timu hii kwenda timu nyingine mara kadha wa kadha, na si jambo baya kwa sababu kama hatugombani inakuwa ni challenge tu ya biashara, ni jambo zuri. Though nadhani tuangalie sana kuweza kupambana na watu wa nje. Yaani mziki wetu ushindane na nje, usishindane wa ndani kwa ndani. Kwa hiyo nikiona KILLY na Cheed wamehamia kwa HARMONIZE, naona lengo ni zuri kwa sababu HARMONIZE tayari amemsign Scale, umenielewa bwana? So nadhani hapo kuna kuweza kutanuka mziki wetu kutoka hapa kwenda Niger kwa urahisi. Na natamani kila mtu asiichukulie negative, aichukulie ni sehemu ya kuweza kuongeza chachu ya huu mziki wetu. Hilo nadhani ndio kubwa, na mimi ni kuwatakia kila la kheri, kila mtu afanye kazi na kila mtu atalipwa kulingana na ujira wake.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.